Biashara tusikilizane, wafanya biashara kwa pamoja, kwa pamoja. Sasa neno la mwisho, neno la mwisho, niliita kikao ili tupate mrejesho kwa pamoja. Sikutaka watume kwenye magurupu kwa sababu wote hatuna bando. Tumepata mrejesho hapa. Mwenyekiti wa raha yupo, yuko salama, sio na pressure, ana shida ya mafua. Tusikilizane vizuri, tusikilizane vizuri. Haya tuliyoyasikia ndo ambayo wenzetu waliokuwa wameenda Dodoma wamekutana nayo. Kama kuna mwingine anaweza kaa na maneno mengine na hakwenda Dodoma, huyo ni mpotoshaji. Lakini mimi ninachowaomba na kuwashauri, kwa masikio yangu nilichosikia na nilichokielewa, sisi funguo za maduka yetu tunazo wenyewe, na hata kufunga tulifunga wenyewe, hatukuambiwa na mtu, tuliona tu shida zimezidi tukafunga. Niwaombe kwa kuheshimisha wa ndugu zetu, wamepoteza muda, wamepoteza nauli, wala tukuwachangia, lakini wameenda kufanyia kazi. Tufungue biashara zetu. Ikitokea, sikilizeni vizuri, ikitokea haya ambayo tulikuwa tunapigia kelele yanarudi vile vile, na kwa sababu funguo zetu tunazo, tutafunga tena, lakini kwa sasa hivi tufungue. Sisi sharti letu ni moja tu, tufanye biashara kwa amani, kodi za haki zilipike. Mmeshaahidiwa tayari na wenyewe wameshasema hicho ndo wanachoenda kutekeleza kama serikali. Unachoendelea kulalamikia ni nini? Mimi niwaombe tukafanye biashara. Ninawapenda sana, asubuhi njema na kazi njema, kazi iendelee. Biashara tusikilizane, wafanya biashara kwa pamoja, kwa pamoja. Sasa neno la mwisho, neno la mwisho, niliita kikao ili tupate mrejesho kwa pamoja. Sikutaka watume kwenye magurupu kwa sababu wote hatuna bando. Tumepata mrejesho hapa. Mwenyekiti wa raha yupo, yuko salama, sio na pressure, ana shida ya mafua. Tusikilizane vizuri, tusikilizane vizuri. Haya tuliyoyasikia ndo ambayo wenzetu waliokuwa wameenda Dodoma wamekutana nayo. Kama kuna mwingine anaweza kaa na maneno mengine na hakwenda Dodoma, huyo ni mpotoshaji. Lakini mimi ninachowaomba na kuwashauri, kwa masikio yangu nilichosikia na nilichokielewa, sisi funguo za maduka yetu tunazo wenyewe, na hata kufunga tulifunga wenyewe, hatukuambiwa na mtu, tuliona tu shida zimezidi tukafunga. Niwaombe kwa kuheshimisha wa ndugu zetu, wamepoteza muda, wamepoteza nauli, wala tukuwachangia, lakini wameenda kufanyia kazi. Tufungue biashara zetu. Ikitokea, sikilizeni vizuri, ikitokea haya ambayo tulikuwa tunapigia kelele yanarudi vile vile, na kwa sababu funguo zetu tunazo, tutafunga tena, lakini kwa sasa hivi tufungue. Sisi sharti letu ni moja tu, tufanye biashara kwa amani, kodi za haki zilipike. Mmeshaahidiwa tayari na wenyewe wameshasema hicho ndo wanachoenda kutekeleza kama serikali. Unachoendelea kulalamikia ni nini? Mimi niwaombe tukafanye biashara. Ninawapenda sana, asubuhi njema na kazi njema, kazi iendelee.